بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sintasa chimo katika kitabu ya tauhidi mujitu subhanahu wa ta'ala nashfanyiza sahali leo ishtaktala babu ma jaa min at-taghlidh fi man abada Allah inda qabri rajulin salih fakaifa idha abadahu. Mlango hii babu hii nakodhera ma jaa min at-taghlidh. At-taghlidh maana at-tashdid fi al-amri, yani kufanya nzito hiyo amri Mtume sallallahu alaihi wasallam inakuhado ma jaa min at-taghlidh fi man abada Allah. Abada Allah yani nam abudila mujitu ye ibada hiyo yayi nakfanyo namfanyiriza mujitu, lakini mahala yayi nakfanyo ibada hiyo ndio mahala hiyo ni khalta, mahala ya khalta nakfanyo ibada hiyo, lakini kasdie kuwaye na maabudila mujitu. Tena ibada hiyo mahala nakfanyo nakfanya mahala iko qabri muntu salihi ambo wali zishila nakfanya ibada hiyo chiwaye naksala ambo namnomba mujitu ambo nakinga nadhiri mahala hiyo ni khalta tena yaye nakfanyo ibada hiyo hata chiwaye na maabudila mujitu hiyo mahala, lakini yawe na maabudila mujitu utasawara chiwawe isa nakfanya jisiyo utasawara kwa watu na kuabudila, lakini watu watakuyo watakuwa na kurashawe ni khudwawe watakuwa hada shekhi witu shfanya lamna hiyo waliko chumabudila mujitu mahala fulani tena watakutoshani kwawe chuabudila qabri na abo kanumake watakuya watakfanya jawabu lamna hiyo kakasajisiyo tena yiza muntu kufanya lamna hiyo. Faman abada Allah inda qabri rajulin salih, yani kumabudila mujitu subhanahu wa ta'ala. Qabri maana mahala uzikuwa maiti ndio hado qabri. Likulli unasin madfanun fi finaihim fahum yanqusuna walquburu tazidu, yani kullu wantu wanayo mahala yani uzikowa chiwawo wafile fahum yanqusuna, yani awantu hupunguka, walquburu tazidu, alqabri daiman wa nakuzida. Rajulin salih, as-salih yani jisasish fasirilo marakanda huwa alqaimu bihuquqi llahi wa huquqi ibadi, muntu yani hufanyo haki ya mujitu yani nasuluka kake na haki ya wanadamu ya hufanyo oyo ndio hado rajulun salih. Muntu salih ni muntu ulipo haki ya mujitu na haki ya wanadamu. Kama kade fa kaifa idha abaduhu, chiwaye isa au wantu wanakumabudila mujitu mahala kabri ya muntu salih, fa kaifa tena kanumaki chiwawa maabudile kabri wenye kabri oyo salih ba yani khonzai tena iyo yonte na kizo chintu kutuluka lamna iyo yani taqarruban ilayhi, yani jamiu ibadat iyo wasila tena taku wuqu' ila shirki ni wasila muntu utasawara kwa kufanya shirki kakasajisio tena irebela. Karmaki fi sahihi an Aisha radhiyallahu anha anna Umm Salama dhakarat li Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, mama yetu Aisha na kwa hada kana Umm Salama na aina kasa mata Umm Salama dhakarat, yani namambia Mtume sallallahu alayhi wasallam Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kasana da Umm Salama walikuwa hujurile lazile kama kavushile Habasha mataivu shile Habasha kuje wenye jawabu tena za jawabu za wenu na mkhubura Mtume sallallahu alayhi wasallam namba Mtume sallallahu alayhi wasallam wavushe kanisani hadi kanisa raatha wenye kanisa katika ardhi ya Habasha. Habasha maana ni Ethiopia, wenye kanisa tena mama yetu Umm Salama matawe bi ardhi Habasha wama fiha min as-suwar, ndani ke ya mipicha mingi ndani ya kanisa hiyo. Tena namwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam jawabu ya wenu tena hadi ninge kanisani wenye mipicha mingi. Kana Mtume sallallahu alaihi wasallam mbile faqala ulaika e wantu au ufanyo jawabu hizo nasara idha mata fihim chuau file rajulun salih muntu salih taqi chiwaye file yani waliyun hufanyani tena yani au al-abd salih ambo mtana salih chiwaye file hadi yabnu ala qabrihi masjidan, huwaka tena hufanya huwa kwa kabrie upo kwa musikiti tena tuwaye file muntu salehe walikuwa nasara washfanya jisio wachwaka Ila qabri masjidan, muskiti. Masjid yani mahala husujudowa huabudila mujitu, yani iyo ndio hodoa masjid. Wasawaruhu, kama make nanko matai washilo musikiti iyo hu pichaye tena, wafihi yani hupigwa picha na pichaye tilka suwar, yani hambiswa sura hapo wako msikiti kama hambiswa misura mingi, picha hizo nyingi hambisowa ndani ya kanisa. Kwa maana Mtume hade ulaika, wantu ao ufanyo lamna iyo, yani wako msikiti na hubigo mipicha hambiso hapo ndani ya kanisa, shirarul khalqi, e wantu wa sharri wa mujitu wa unzilo inda Allahi, ka mujitu ni wantu lamna iyo ndio au wantu fanyo lamna iyo, yani mwakilo ohendeho wako kabrini musikiti karumake hubigo mipicha hambiso mipicha iyo ndani ya iyo msikiti iyo ndio wantu au shari wa mujitu wa unzilo ni wantu lamna iyo. Tena kwanza maana shirarul khalqi ay a'zamu sharran inda Allah, a'zamu wa wantu wa sharri nyingi ni wantu lamna iyo. Tena hadithi hii fihi na kwenyezani tena taghlidun wal man'u ibadati llahi inda quburi as-salihina, fihi mushabahatun linnasara. Na kunyezani tena Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwarebele muntu kumabudila mujitu, lakini yo mahala ina abudila mujitu ka qabri ya muntu salihi. Fihi tena na kunyezani mushabahatu nasara, hufanana na nasara, nasara ndio ufanyo jawabu izo. Na iyo na kunyezani nanko fi'lu shirari alkhalqi, ni fi'li ya shari ya maadamu hufanyo linamna iyo tena. Na kunyezani nanko hadithi himayatu sharia li janabi tauhid wa saddi wasilatan tusilu ila shirki. Na kuonyezani Mtume sallallahu alaihi wasallam jisaye fanyizo himaya, jisaye kuhafidha tauhidi na kufunga ayi wasila hukomezo ila shirki. Nrebele Mtume sallallahu alaihi wasallam hata chiwawe na maabudila mujitu ka kabri ya muntu salih rebela ambi lazima abudile mujitu mahala lamna iyo. Na kunyezani nanko hadithi tahrimu binai almasajid ala alqubur, ni haramu kuwakowa yani musikiti ilu ya makabri, bal min kabairi dhunub, ni katika midhambi makulu makulu, haijuzi muntu kuwaina kuwaka musikiti ilu ya kabri. Na kunyezani nanko binau ala alquburi, yani kuwawe na kuwaka kabri, kuwaka iyo kabri, fihi tashbihu lilyahudi wan nasara, nakhfanana na Yahudi nasara, jawabu yao nakhfanyo nawe nakhfanyo tena nakhutoshani kwayo ni dini nawe. Na kunyezani nanko apa jawazu tahadduth amma yaf'aluhu alkuffar idha kana shar'an, idha kana shirkan min babi tahdhir, yani hujuza muntu kukoza jawabu za makafiri ufanyo chiwao ni jawabu za shirki, jisaye tahadharishowa. Isa Umu Salama ndiye mambio Mtume sallallahu alaihi wasallam jawabu yao washifanyo au manasara. Na kunyezani hapo atahdhiru sababu, atahdhir bisababi suwar, kufanya tahdhiri kwao kenda muntu kupiga mipicha kufanya lamna iyo. Na kunyezani nanko hadithi man bana masjidan inda rajulin salih fi qabri fahuwa min shirari lkhalqi wa idha kana qasduhu hasan. Muntu takuwako musikiti karka kabri ya muntu salihi, oyo ni shari ya maadamu mujitu munzilo, hata chiwaye kasdia ni chintu sura, hata ni kasdia chiwaye ni sura, o huwa ni shari ya maadamu mujitu munzilo. Na kunyezani nanko apa jawazu duai ala sabili lumum, hujuza muntu kusomela dua au kumlaana ala sabili lumum, laana muntu ala sabili lumum, lakini sio ala sabili khasa. Haijuzu muntu kumlaana kafiri khasa, lakini hujuza kumlaana ala sabili lumum. Na kunyezani nanka apa nanko qubulu khabari lmar'ati ladil, hukabulowa chiwaye muke ni adili, yani kodize ni sahiha, hukabilowa ka sanada. Umu Salama ndiye mambilo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kunyezana nanko hadithi at-taharri fi riwayati al-hadith, tambe matawe nakukoza hadithi kwawe kulangala yani alfadhize. Tambe jawazu riwayati al-hadithi bil ma'na, hujuza muntu kupokela hadithi ka maana, lakini inayo shuruti ne matawe nakupokela hadithi ka maana inayo shuruti. Awalan yajuzu bishartin arba'a, yani awalan kuwa matawe nakukoza hadithi iyo bilugha al-arabiyya, ka lugha ya Charabu kwawe nakuhada hadithi iyo. Ya pili nanko tad'uhu dharura, iyo dharura kuleta kwawe tukuhafidha iyo hadithi kuleta ka maana. Ya tatu Isiwe lafdhi hu abudilwa mujitu iyo hadithi chiwao ni lafdhi mutaabadu billahi, haijuzi kwawe na kuleta maana yata yani na kukhubura wantu kwawe hadire hadithi ka maana au fi ma rawa an nabii sallallahu alaihi wasallam kwa hadisi isa wantu kufahama iyo hadithi iyo kakwayo suwo yani ije. Fahaulai yani wantu awa tena au wantu awa fanyizi au lamna hiyo jamau baina alfitnatayn, fitnatu alqubur wa fitnatu altamathil, yani wakumanganyizi katika fitna mbili kwao washile kabri na fitna ya kwao waweshile mipicha katika iyo kabri iyo msikitini ndanike. Na kuna kwazani ahadithi wujubu hadmi almasjidi idha buniya ala alqabr, ni wajibu tena chiwayo msikiti iwashila ilu ya kabri kwa msikiti iyo kuvundoa, ni wajibu kuvundoa. Kasana hada kullu ma haruma insha'uhu haruma ibqa'uhu, kullu chintu haramu kwawe na kufanya kuwaka ni haramu kwawe na kulata jisau yiko, lazima kwawe na kuzulusha tambe. Isa tena ibqa kwawe kulata msikiti ni muhadda lillahi wa rasulihi, ni kana na kushinda maneno mujitu na mtumewe. Tena na kwanza nanko wad'u bighayri qubur, yani muntu chiwaye fanyize kabri katika shar'an chiwaye chintu lamna iyo shar'an yajibu alayhi hadmu, ni wajibu kuvunda. Kakasani hada Mtume sallallahu alayhi wasallam isa vunzile Masjidu Dhirar ma annahu lam yubna ala qabr, maana utakuwa kwa ka kabri, lakini kasana hada iyo qasdi yayo wakilila ni qasdi mbovu kakasajisio Mtume sallallahu alayhi wasallam vunzile. Bina almasajid ala alqubur, muntu kuwaka muskiti ilu ya kabri min kabairi dhunub, ni kama dhambi makulu makulu. Awalan yani anna salata fi almasjidi, muntu kwaina sala masjidi fihi qabr, muskiti iyo yumu qabri la tasihu, haijuzi muntu kwaina sala muskiti yumu qabri kaksana hada lianna fihi mushabahatan lilyahud wan nasara wa ibadatu al-asnam, yani nakonyezani nikana nakufanya na Yahudi na Nasara na awa yuabudu sanamu. Kasana da Mtume sallallahu alaihi wasallam rebele naha ani salati fi alqubur, Mtume sallallahu alaihi wasallam rebele muntu kusala katika makabri na konyezani tena haijuzi. Eyo masaili muhimu shtakudhukuro katika hadithi. Awalan lazima kiwa kwa almasjidu buniya ala qabr, chiwayo iyo muskiti iwashila ilu ya qabri yajibu ala hadmi almasjid wala tasihu salatu fihi. Awalan ni wajibu kwawe na kuvunda msikiti iyo, wala haijuzi kusalowa. Chiwawe msikiti washila ilu ya qabri wajibu kuvundoa msikiti iyo, wala haijuzi kusala ndani ya msikiti iyo. Lamna ya pili chiwawe msikiti washila mbele kanumake izishila qabri isa tena apa ni wajibu nayo kutomolewa kabri iyo katika msikiti iyo, ni wajibu kutomolewa kabri iyo ya msikiti. Ama chiwayo iyo kabri iko jiha ya qibla haijuzu kusalowa msikiti iyo, haijuzu kusalowa hata kutomolewa kabri iyo. Chiwayo iyo kabri iko akhiri ya msikiti, sio jiha ya qibla, akhiri ya msikiti iyo nayo ni wajibu kutomolewa jenino kabri iyo, hujuza sala msikiti iyo ndanike chiwayo msikiti wa shilambele hujuza salowa, lakini ni wajibu kabri iyo kutomolewa. Labna ya tatu chiwayo haisowi ni kabri mbele ambu msikiti mbele, hapo tena wa kabri lazima kutomolewa kasana hada yani kwa msikiti yuko ni maslaha ya amati almuslimin, yani iyo kabri sio maslaha, iyo wajibu tena iyo kabri iyo tomolewa. Na kwa nanko hapa wakwantu iso hadani tayib kabri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imunda na msikiti. Awala lazima iyo shubha iyo msikiti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam takuwa kowa ile ya kabri kasana da Mtume sallallahu alaihi wasallam washile msikiti we matayi walikuwa hai ndiye washile Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya pili kakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam takuzikuwa msikitini ndanike Mtume zishila kake numbani mahala filo zishila Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya tatu kwa mata ingiza yani idkhalu albayt fi almasjid, mata ingiza msikitini ambisanyiza msikitini lam yakun biittifaqi min as-sahaba kasana da masahaba wote takuwafika kasana waliko maka ya 88 ya hijra idangamanyiza msikiti na numba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam fi zamani Abdul Malik bin Marwan. Lakini alqabru ifanyizani iyo qabri Takigizoa msikitini, lakini ifanza hujra mustaqilla, mahala ni hujra mustaqilla kabri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nanku wafanyizeni waja'alu mahfudhan bi thalathati judran, yani jidari tatu itila Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kasana hada waliko toshe kisa waliko Yahudi wawili wa ilo waliko wadegele msikitini ka Mtume sallallahu alaihi wasallam karibuye, waliko washikala nyumbani kao wafenzira ruhu zao kwao ni Islamu wala abudila mujitu washtumba tena kakao nyumbani hata wanasula kwao koma kabri ya Mtume kwao kutumula, yani tumula Mtume sallallahu alaihi wasallam kabrini karumake o wali waliko shtelsho yani Islamu o maliki waliko wene ruya mara tatu wene ruya hiyo wene watu wawili au sura zao weno kalumake lazile kashamu ile hapo ile Madina mambile o rais ya Madina kumanganyiza watu wa Madina wonte nasoko pa salamu, kumanganyiza watu wa Madina wonte wapele salamu takumona watu wawili au wahe wawili kwa ruya kama ambie uziza ambe wakwantu wengine hupungukosho kwa wahade wa watu wawili huabudila mujitu wako msikitini adendetilani letelela wawene ndiwo wantu au wae wawene kwa ruya. Amara biqatlihi, amurile kwawe na kublo wantu au ublela mayahudi wa waliko ublela waliko chisula kwa kakasajisio kwa make washile jidari tatu kachezayo ijenino kama kutumiliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. ولهذا hadili Ibn al-Qayyim استجاب الله سبحانه وتعالى دعاءهم متى Mtume sallallahu alaihi wasallam hadi la taj'alu qabri wathanan yu'bad min duni Allah, mujitu sfanye qabriya mahalahu abudula mujitu. Hadi Ibn al-Qayyim mujitu subhanahu wa ta'ala faajaba rabbul alamin du'ahu wa ahatahu bi thalathati al-judrani. Mujitu subhanahu wa ta'ala jibili dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam qabrini takfanya mahala abudulwa nanko iwashila jidari tatu isantaku muntu qadiru bakuna qabri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini hukmu yani masala nyingine hukmu alqira'atu ala alqabri, muntu kwa ina kusoma Qur'ani ila qabri, hujuza muntu kwa ina kusoma Qur'ani qabrini. Awala chwaye na kusoma Qur'ani na kuitikada kwa mahala hiyo ni mahala mazia na mazia khasa ala ghairihi, yani kwa ina nakhtosha afdal ya msikiti mtu tuaif enzele somele kabrini hapo, hiyo min albid'a ويكره يعني كراهة، بل كراهة شديدة، بل بعضهم قالوا إنه حرام ككواون حرام. قول ya pili hadi chuai mtu kusoma ila sahibu alqabr, yani namsomela mtu au sahibu alqabr. ذهب إمام أحمد يجوز هذا يجوز ذلك كخسنا هذا من karka Anas radhiyallahu anhu hadi laka kwayesh fanya jisio يعني صحابي أنس، na kadhalika Ibn Umar hadi chwamim file somelan ila qabriya suratul Baqara hadi jisio kaksa jisio hadilo Imam Ahmad hujuzu. القول الثاني hadila yukrah بل قيل من البدع. Now رواية عن Imam Ahmad واختاره شيخ الإسلام هذا القول ndio sahiha, يجوز mtu kwa ina kusoma Qur'ani ili ya qabri kahsana dali wajhaini. Awalan yakana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ziarata makabri ولم ينقل أنه كان يقرأ القرآن، تقدوها حتى Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kusoma Qur'ani. Wasababu mawjud, hiyo sababu nanko yiko, wal mani'u mafqud, hiyo chintu hurebona ni mafqud, Mtume takfanya علم ذلك أنه ليس بمشروع، iwila tena kwa jawabu hizo sio mashru'. القول الثاني أن الحديث والآثار واردة kwa mtu kusoma Qur'ani dhaifa la tasih, zonte ni dhaifu haisihi. حكم الدخول في الكنيسة، حكم ya mtu kiingila katika kanisa hujuza ambayo haijuzi. أولا اتفاق الصحابة kakuwa masahaba wonte wawafiqene kakuwa hujuza mtu kuingila kanisa idha lam yakun fiha suwar, chwayo hayiko tayiko mapicha ndani ya kanisa hiyo. طيب لا القول إذا كان فيه الصور فيه خلاف، chwao iko picha maulama wa khilafين, madhhabu Malik wa Ahmad hadineni la yukrah hata idha kana fihi suwar, yani sio karaha ikrahiwi mtu hujuza kiingia kanisa hata chwayo iko sura. Kauli ya pili hadila haijuzi, yani huwa ni makruhu, haijuzi chwao iko yani misura ndani ya kanisa. Taib hujuza mtu kusala sala ndani ya kanisa chwao imo sura huwa ni karaha, haijuzi kusala chwao imo sura hujuza mtu kusala kasana hada Mtume sallallahu alaihi wasallam hadi ju'ila li al-ardu masjidan wa tahuran, yani ay makani mtu hujuza kwaye na kusala.
Karmake hadithi hii wa hadithi hii لما نزلت هذه ولهما عنهما، yani mama yetu Aisha na Umu Salama, faqalat لما نزل برسول الله صلى الله عليه وsallam, mata Mtume sallallahu alaihi wasallam imishkililo sakarati almauti, Mtume sallallahu alaihi wasallam matai sakarati almauti, matai na kufu Mtume sallallahu alaihi wasallam, tafiqa yatrahu khamisahu lahu ala wajhihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam hutala iyo hanzuye hufinikira usowe na kuhondola, hufinikira usowe hondola, hufinikira usowe hondola, kasana da shiddati sakarati almauti, jaala فإذا اغتم Mtume sallallahu alaihi wasallam qamisahu kashafaha, chiwayo bumoi ije dereme chintu hondola iyo hanzu kake usoni kanuma kana kuhuruda ufanye jisio Mtume sallallahu alaihi wasallam na yani nakhonyezane shiddati sakarati almauti naye uko kanuma Mtume sallallahu alaihi wasallam waambile masahaba kana hapo na la'natullahi ala alyahudi wan nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajida yuhadhdhiru ma sana'u walaula dhaka أبرز قبره غير أنه خشي أن يتخذ مسجدا أخرجا. Isa tena nakhonyezani Mtume sallallahu alaihi wasallam naye umu sakaratil mauti na kulaana Yahudi, yani laana hiyo maana لعنة الله يحتمل أن يكون جملة خبرية أو يحتمل أن يكون جملة إنشائية. يقول اتخذوا قبور أنبياء watete, yani makabri ya mitume yao Alyahudi na Nasara, ittakhadhu qubur anbiya masajidan, yani wawashire musikiti. Hiyo nakhonyezani tena kwa kuwao jawabu hizo, jawabu Yahudi Nasara. Qala na Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuhada jawabu hizi kabla an yamuta, tasai kufa bi khamsati ayyam, yani baqiya kufa baqi siku tano tu na kuhada jisio na kwa sakarat mauti. Yani nakhonyezani tena tahdhiri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani ittikhadhu qubur anbiya masajid, yani makani kwao na kusujudiwa au binau masajid ambo kwawe na kuwaka musikiti. Laula tena kama mama yetu Aisha kaza, walaula dhaka laula khashya, yani laula kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anakhtia kuturuka jawabu hizo swa kabria kuzikoa fil Baqi pamoja na masahaba za kuzikoa, lakini itila kakasajisio kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ziishira kake nyumbani, an yattakhidhu masjidan tilejisio hapa tena nakuonyezani tena hadithi hii, yani nakuonyezani tena hadithi almanu liittikhadhi qubur al-anbiya wa salihin almasajid, rebele Mtume sallallahu alaihi wasallam kwayo makabri ya mitume ambao watu masale kwa msikiti wa ibadatullahi indahu, ambao kuabudula mujitu subhanahu wa ta'ala, hiyo sababu liwuqu'i fi shirki, ni sababu yani muntu kwaye nakfanya shirki waliyadhu billah. Na kwa hadithi hii mufawaida, fa awalan himayatu nabii sallallahu alaihi wasallam janab tauhid wa saddu kullu wasilatin yufdhi ila shirki. Mtume sallallahu alaihi wasallam jisaye hutahadharo kuhafidha tauhidi na kufunga ayi ndira kutasawara kwa shirka hata hiyo musakarat al-maut na kwa jawabu hizi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo na kwenye tena Mtume sallallahu alaihi wasallam hafidhile tauhidi ijisa sura zaidi na ko hirsu nabii sallallahu alaihi wasallam ala ummati wa nushihi lahum bayanu ma hasala lil anbiya'i, bayanu ma hasala lil anbiya'i min shiddati al-faza'. Mtume sallallahu alaihi wasallam yani walikuwa harisi zaidi umati kwa kufanya jawabu kana hizi nako subhanallah, naye walikuwa harisi jisio isa umati wafanyize tu jawabu hizi hata yeye akufa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa tahadharisha watu yani jisao chizafanya jizafanyizo makafiri yani Yahudi na Nasara. Na kwa zani yako hapo jawazu la'na ala sabili al-umum, hujuza mtu kulanoa la'natullahi ala al-yahudi wa nasara, yani umuman takwa yujuza hiyo. La'natul kafir al-muayyan ndio haijuzi, lakini la'natul umum hujuza. Na kwa zani yako hapa albinau ala al-qubur fihi tashabbuh min al-yahudi wa nasara, mtu kwa aina kuwaka kabri, kwa aina kuwaka kabri ni tashabbuh na kufanana na Yahudi na Nasara. Mtume sallallahu alaihi wasallam rebele fihi bayanu lihikmati man dafana nabii sallallahu alaihi wasallam fi baitihi, na kwa hikma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kakuwaizi shakake nyumbani kaza kuzikoa wantu isa so la usra kufanya jinsa Mayahudi na Nasara nafanyo.
Kadhalika mujitu subhanahu wa ta'ala hafidhile Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kozana kwa hadithi wujubu al-ihtimam wal inayatu bi amri al-aqida qabla kulli shay min al-muhimmat wa inna hadha tariqu al-anbiya. Mtume sallallahu alaihi wasallam wajibu hamu yonte jisai kuhafidha aqida na tauhidi, jisai kuhafidha na iyo tariqa ya mitume yonte waliko lamna iyo. Na kozana anku bayanu fiqhi Aisha, fiqhi Aisha jisai hadi bayani na kuzuka sana hada Aisha hadire kachiza Mtume khtia jawabu izo soko zishila kabaki, lakini tiyile Mtume sallallahu alaihi wasallam yuridu tahdhira ummatahu yani biuquba ma waqa al-yahud wan nasara. Isa tena hadithi nyingine wali Muslimin, Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Muslim an Jundub qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qabla an yamut, hadeni kazi Mtume sallallahu alaihi wasallam tasaye kufa bi khamsati layalin, baki siku masku matano tasaye kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qabla an yamut bi khamsa huwa yaqul, naye kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, inni abra'u ila Allah, abra'u yani amtani'u wa atakhalla wal bu'd ma'a inkari. Hiyo ndio mtu Mtume sallallahu abra'u maana yani nakuwa baidi zaidi na kinkira jawabu hizi. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa inni abra ila Allah, na kinkira jawabu hizi, an yakuna li minkum khalilan, yani kwaye Mtume sallallahu alaihi wasallam kwaye kufanya khalili. Khalili maana ni mtu upendwa zaidi. Na baraa hapa, baraa yani inni abra ma khuzai Mtume sallallahu alaihi wasallam, bara'atu min al-amal wal amil, kwaye yefanya ambo mtu mwingine kumtala khalili, ambo ye kumtala khalili kumfanya mtu khalili, ambo mtu mwingine kumfanya aye khalili, bilize bantu au ba na kwa bari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani baraa ni namna mbili, bara'atul amal, kullu amrin muharram, kullu chintu muharram kwa awe nafanya bari, yani kwa baidi nayo, siwaan kana siwelele radhi wala skhire wala sfanye, tatu izo ba, la yarda wala yuqir wala ya'mal bihi. Hiyo baraa ya kwanza, bara'atul amal. Ya pili bara'atul amil, wa mtu nakfanyo iyo chiwaye nakfanya shirki wal iyadhu billah, wa wajibu kwa nakfanya bari na mtu oyo. Chiwaye nakfanya chintu haramu kwa kufanya kwa bari na chintu iyo ya nakfanya haramu na kufanya ijin kumkira kwa imani ya ina mujitu Ade subhanahu wa ta'ala, wa idh qala Ibrahimu li abihi wa qaumihi inni bari'un mimma ta'budun illa alladhi fatarani. Hiyo na kwenye zali tena kwa Mtume ijino Mtume Ibrahim alayhi salam kwenye baraa na qaumuye na wawaye. Alkhulla tena iyo mtu yani kwa khalili ghayatul mahabba ni yani mapendo iyo mahala ultimo ikomela, iyo ndio hado ghayatul mahabba wa kamaluha wa ala darajat, yani daraja zaidi ilo hado khalil. Tambiye ولهذا هذه الشاعر قد تخللت مسلك الروح مني وبذلك سمي الخليل خليلا. Karumake Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha ittakhadhani khalilan, Mtume nakwado mujitu fanyizemi khalili kama ittakhadha Ibrahimu khalilan. Kan jisa Mtume Ibrahim fanyizo khalili, kasana da mujitu ade wattakhadha Allah Ibrahima khalila, hadi jisa Mtume Ibrahim fanyizo khalili, na Mtume nami mujitu fanyizemi khalili. Fa inna Allaha qad ittakhadhani khalilan kama ittakhadha Ibrahimu khalilan. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam huwa yani at-ta'lilu hapa yani inakuwa jisa Mtume Ibrahimu fanyiza khalili, nami Mtume nami fanyiza khalili. Tena hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam kakasa jisiyo hii ni ta'lili, kakasa ain tamfatana muntu khalili wala yatakadru kufanywa khalili. Karumake Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire, walau kuntu muttakhidhan min ummati khalilan, kanami bas kwa amin tala muntu karka ummati wa namfanya khalili, latakhadhtu Aba Bakrin khalilan, so kwa nimfanyize Abu Bakri khalil. Law hapa law latakhadhtu, yani walau kuntu, walau hapa harfu al-imtina, yani ala harfu tanbih, ala harfu tanbih, inna annaha kama ittakhadha, kama annaha kama ittakhadha, law kuntu muttakhidhan khalilan latakhadhtu Aba Bakrin khalilan. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwenye zani kasani ala wa inna man kana qablakum kanu yattakhidhuna, kanu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana qablakum yattakhidhuna qubura anbiyaihim, walikuwa washfanya kabri ya mitume yao ya masajidan, walikuwa chiweka musikiti.
Ala fala tattakhidhu, ala sifanyeni, Mtume sallallahu alaihi wasallam kaduna kutahadharisha alqubura masajid, fala tattakhidhu alqubura masajid, sifanyeni makabri musikiti. Inni anhaakum an dhalik, mina khinreba na jawabu izo tahadharani kwa nini nafanya hapa tena nahi jawabu tatu hilo nahi ya kwanza biadat la na nahi ya pili anhaakum ka qawli Mtume sallallahu alaihi wasallam rebele tambie na kuna tahdhiri hizo zote jisai kwa hafidha tauhidi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hizi faida ya kwanza awalan tabarru an-nabii sallallahu alaihi wasallam an yakuna lahu khalilan ghayra Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwaepushile kwaye kumtala muntu qalila shukwa mujitu subhanahu wa ta'ala. Na kwanza na kwa hapa fadlu al-khalilain Muhammad wa Ibrahim, fadli ya khalili mawili Mtume Ibrahimu na Mtume Muhammad. Na kwanza hapa na fadhila Abu Bakr Siddiq, Abu Bakr Siddiq fadhila zai nazo. Na kwenye kasani hada Mtume hadithi sallallahu alaihi wasallam, law kuntu muttaqidan min ummati qalila taqatu Abu Bakr qalila. Hata baadhi ahli al-ilm hadile ina kwenye dalilu ala khilafati Abi Bakr fihi, yani kwenye khilafa Abu Bakr kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani ishareti hapa. Na kwenye hapa ithbatu mahabbati Allah ala ma yaliqu bijalalihi wa li'azamatihi, huthibitisha kwa mujitu hupenda jisayo upendo ishpendo hicho, yani yaliqu bijalalihi ni sifa yani mulaziman lahu subhanahu wa ta'ala. Na kwanza hapa annahyu an ittikhadhi qubur masajid, irebela kwa mtu kufanya msikiti yani makabri, kufanya kabri msikiti yani kwa aina sala ambapo kulekela hiyo kabri tambile hizo zote zirebele. Na kwanza hapo nako dalilu ala saddi dharia tabi yufdhi ila shirki, ay chintu utasawaru kwa aina kumzana shirki kwayo ijinino haijuzi. Hapa na kwanza nako hirsu nabii sallallahu alaihi wasallam ala bayani adam at-tauhid, kwa najani Mtume sallallahu alaihi wasallam jisai bayiniro nkulu ya tauhidi. Kana makina kwanza hapa faqad naha hapa qaul Sheikh al-Islam Taymiyyah qad faqad naha anhu fi akhir hayati Mtume sallallahu alaihi wasallam rebele akhir hayati, thumma innahu la'ana wa huwa fi siyaq min fi'lihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam laanile, yani laani al-yahudi na nasara, yani ya fi'li yao washfanyo, yani kwao na kwa kabrini msikiti, wasalatu indaha kwa kuona sala yani hapo bakabrini min dhalik, wa in lam yubayyin, yani hata chwao takhtala yani takwaka msikiti waksala bakabrini rebela haijuzi. Wa huwa maana qawluha hadi khushiya an yattakhidha masjidan, jizaya hadiro mama yetu Aisha ya tiyila Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa yuqtalu qabri kufanya msikiti, fa inna sahabata lam yakunu liyubayinu hawla qabrihi masjidan, yani masahaba watakfanya labna hiyo kwao kuchisala yani kabrini kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa kullu mawdhi'in qusidat as-salatu fi, kullu mahala mtu qasidilo kwa aina sala faqad ittakhadha masjidan, yani nikana fanyizo msikiti. Bal kullu mawdhi'in yusalla fihi yusamma masjidan, ay mahala mtu yusallu hu ina msikiti masjidan, yani mahala usujudu, kama qala nabii sallallahu alaihi wasallam, ju'ilat liya al-ardu masjidan wa tahuran. Mtume hadi sallallahu alaihi wasallam ju'ilat, yani الجعل hapa yani الجعل الشرعي tabi liya al-ardu mtinzimaye masjidan msikiti mahala ujuzu sala tabi min hapa litab'id masjidan yani muqaddiman liibadati llahi jalla wa ala masjidan wa tahuran nayo ni tahara. Hadithi hii tena na kujuzani tena ina fadli nyingi yani. Wali Ahmad hadithi bisanadin jayyid an Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu marfu'an qala inna min shirari an-nasi man tudrikuhum as-sa'atu, shari ya manadamu ya khalqi hadi ya wantu man tudriku awaje itakuwa dirko as-sa'ata, yani wakati ya kiyama matakubigwa bumbu ya kiyama, wa hum ahya nao wako hai, walladhina yattakhiduna al-qubura na awaje hutalo yani hufanyo qabri masjidan, hufanyo qabri msikiti husallu. Rawahu Ibn Abi Hatim. Na kwa tahdhiri hii yani min yani anna awantu qiyam as-sa'a la taqumu illa ala shirari al-khalq. Na kwa sio tena na kwa kwa faida yimo katika hadithi alladhina yattaqiduna qubura masajid min shirari al-khalq, awajhu Fanyo kabrini musikiti ni shari ya manadamu mujitu wa umzili, wa in qasadu taqarruba ila Allah, hata chwao kasi yao kwa na msalla mujitu. Na kwa izana kwa hapa ithbatu qiyam as-saa, na kuthibitisha kwa kwayo qiyam as-saa itakuya. Na kwa izana kwa hapa as-saatu la taqumu illa ala shirari al-khalqi, as-saa haituruki illa ya wantu mashariki sana da mu'min wonte mujitu subhanahu wa ta'ala taktumal pepo na wantu ayi muntu kake imukake kalbini imani ambo islami ilpepo iyo takhtala ruhuwe watakuwa baki wantu shari kwa maki itakusimama qiyama. Hapa nakuwezana kwa hapa hadithi tafawuti nasi bishar, kwa wantu yani huzidana kashari, wakomoe shari zao nkulu, wakomoe shari zao zahaba. Hapa nakuwezana kwa hadithi idha kana hadha alfi'lu, yani binau almasajid ala alqubur, yasiru fa'iluhu min shirari alkhalq, chiwayo muntu na kuwaka yani kabrini musikiti takwaye ni shari ya maadamu. Wa kaifa man ya'budu alqabr, tena tisai takuwa muntu abudu alqabri, chiwayo muntu nakuwa kuba na dhambi hizo na kwa shari ya maadamu, tena o muntu na kuabudu alqabri na takuwa ni zaidi zaidi nyingi takuwa tena sharia so haba. Hadithi babu ishtakureba hata hapa insha Allah biidhnillah, kisha tutakujiba suali zinu biidhnillah insha Allah. Ishtaktafi bihadha alqadri insha Allah.